Wa habari, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 10 2023. Nina kila sababu kuchukua nafasi hii ili kuwaambia au kualika Watanzania. Siku ya tarehe 22 tunaenda hija. Tunaenda kuhiji kwa Nabii Mkuu Mheshimiwa Jodevi. Ni siku ya maadhimisho kuu ya kumpa zawadi Nabii Mkuu, yaani kumpa zawadi ya shukrani. Tunaenda kumshukuru Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari Jodevi kwa mambo mengi mema aliyotutendea sisi watu wake. Amekuwa ni baraka kwenye dunia hii, mambo mengi anafanya. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, tarehe 20 tunaanza safari ya kwenda kuhiji Kisongo Arusha. Siku hizi wafanyabiashara, siku hizi wasanii wa Bongo Movie, Bongo Flava hawaendi kwa waganga, wanaenda kwa Nabii Mkuu ili kwenda kuhiji. Nabii Mkuu anawatamkia matamko mazuri ya baraka. Kwa sababu hiyo ninapenda sana kuwaalika, na safari yetu itaongozwa na Asha Baraka, mwenyekiti wa Twanga Pepeta. Wasanii mbalimbali watakuwa safarini kuelekea wapi? Kuelekea Arusha Kisongo. Hivyo basi, ndugu zangu wapendwa, niseme tena jambo hili. Ninahitaji sana hii neema isimame na kila mmoja wetu, kwa kuwa ni majira yanayostahili kwa ajili ya jambo hili. Kwa watu mbalimbali mlioko mbalimbali maeneo mbalimbali, tunaomba tuchukue hatua twende Kisongo kwa Nabii Mkuu.
Wasipotengeneza na mimi Yanga popote mlipo, msipotengeneza nini na nyinyi watu wa Simba, kabla tarehe 20 ya mechi, kama hamjakutana na mimi viongozi wa Simba, nimemtumia message msemaji wa Simba hajanijibu. Wani mpigia simu msemaji wa Simba? Wani mpigia msemaji wa Simba? Nampigia.
Lala. Kula chuma.
Vumbi leo.
Mimi nakuja hapa na watabiria afu natoa jasho kuja juzi kama hivi, sio koti hizi ni zinatumika.
Yaani kila simu zangu napokea kabisa. Oh. Msemaji wa Simba hajapokea simu na atasema. Tumfuate msemaji wa Yanga. Wa Simba hajapokea. Yanga. Ni nani?
Yuko nje ya nchi.
ALLY KAMWE.
Yuko nje ya nchi huyo.
WhatsApp haipatikani.
Labda mcheki WhatsApp.
Anapatikana mpige huko.
Hii mchungaji ana hela bwana, ana vocha wajiungaji. Piga kawaida tu.
Hata kawaida.
Sasa kama kawaida inaenda. Unasema kawaida.
Yuko nchi gani?
La kawaida nafika, la kawaida nafika, lakini nakatwa faster.
Dubai sio. Saudi Arabia Dubai.
Huyo hapo. Amekata. Faster tu.
Piga tena.
Anasema anaweza kujisahau kuishika vibaya simu.
Kakata. Unaona anapokata? Msemaji Yanga anakata, msemaji wa Simba anakata.
Kumbe hujawahi chat naye kabisa.
Ha?
Hujawahi chat naye kabisa.
Kuna yule anapiga hapo.
Huyu hiyo ya Zimbabwe, hao watoto wangu wa kiroho wa Zimbabwe huyu.
Anasema hujakuchat naye.
Nimeona hamna chat hapo.
Anakuuliza hujawahi naye.
Sasa nakata tena kwa wale nafasi nini?
Tarehe 20 tunasubiria.
Twende tarehe 20, msiba utakuwaje mtumishi?
Ni kwamba wanajua Simba watakafanya maajabu tarehe 20.
Kibonge.
Kama hata niona itakuwa ni kilio kwangu.
Serious, hawatoboi.
Simba.
Eh?
Simba.
Kwa sema chui.
Sawa.
Nazungumzia chui, au nazungumzia swala.
Watafungwa. Sasa pale bisha kwa wakacheza kichapo.
Ninachozungumza kwamba Simba asiponiona wakasema, mchungaji, tunashukuru kwa sadaka hii tunaitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu unaifanya kwa sadaka hii. Naomba ya maji. Ndio nawisha hapa. Yanga si ndio wanawisha. Si mambo yetu Yanga. Tuinao hapa hapa. Njoo.
Nakumbuka sana.
Mnakumbuka? Sasa kama mnakumbuka kama mnarejea.
Na nao wana Simba na nawa mpaka tarehe 20 kabla mechi mjanitafuta, mnachezea kichapo kokoko. Na inawa Simba wasipokuja kuniona tu tarehe 20 watachezea kichapo, watalia kama paka. Wasipo, mimi ndio nimewapandisha pale kwa maji, ni ishara. Wakinifuata tu kuniona, haya maji yatageuka kuwa rutuba kwenye ardhi ya kwa Mkapa, na Mungu atawainua na watafanya vizuri. Wakinidharau imekula kwao. Kwa kusema hayo, Mungu apige ngurumo au abariki sana. Bila shaka hakuna maswali.
Amen.
Hiyo maisha.
Subscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.